Ambaye anashuku kwamba huyu jamaa huenda anachezea timu nyingi hako.
Mpaka Uruguay.
Hello. Hello. Macharia.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani amekata simu tena? Wacha tujaribu tena. Ni kama imeingia, sio?
Please enter your complete PIN number.
Iliingia.
Ilikuwa imeingia. Wacha tujaribu tena kumpata bwana Macharia. Hello.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Macharia, sisi hatuna ubaya na wewe, tungependa tu kusikia upande wako, kwa sababu mwanadada vile anazungumza ni kama ana wasiwasi unataka kumwacha. Lakini tunataka tu kusikia upande wako wasemaje.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo naomba ikiwa unatusikiza, tafadhali shika simu yetu kwa heshima. Hatuna ubaya wote, na in fact tunafurahia kwamba wewe umekuwa responsible, unaendelea kushughulikia mtoto wako licha ya kwamba hamuishi pamoja na huyu mwanadada, lakini wasiwasi, anataka kutoa wasiwasi. Kwa hivyo naomba tafadhali shika simu yetu Macharia, ili tuongee kidogo tu.
The number is not answering. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, ni kama Macharia hataki kushika simu yetu. Acha nirudi kwa mwanadada. Hello mwanadada, tunajaribu kumpigia
Wai,
Mtumbu tuna.
Macharia lakini hatumpati.
Amba tata. Uko
Hmm?
Lakini omba sasa ni mandumbu tuna.
sawa.
Tukipata sasa.
Unasema tu sawa.
Embe teka katimbi tuta.
Okay, kwa hivyo wewe wasiwasi wako ni kwa labda anapanga kukuacha.
Ah, unajua ashikingi simu hiyo wiki mzima. Hiyo mwezi katikati ya mwezi alikataa kushika simu.
Na nikuulize, mlikuwa mnaishi pamoja
Eh,
na yeye akakwambia uende kwa dadako,
akanipeleka kwa dada yangu.
na alisema ni kwa nini anakupeleka kwa dadako?
Yeye alisema ati nikaa huko mwezi moja atafute pesa.
Katimbi kifo.
Oh, okay, alikuwa alikupeleka huko ishi kwa dadako akitafuta pesa.
Eh.
Okay, na kwa nini una wasiwasi ilhali inaonekana ni jamaa wa kutafuta? Kama sasa hivi unaona ameenda kazi kule Busia anatafuta, na huenda labda ilikuwa ni kwa nia njema akakupeleka kwa dadako uishi huko akitafuta, na pia akipata kidogo anakutumia. Si amekutumia leo pesa asubuhi?
Leo ametuma, naona ndilia sana jana, ndio naona leo ametuma.
Na wasiwasi ni ya nini? Na ni jamaa ambaye anajaribu.
Unajua tunampigia simu achukui simu. Dada yangu anajaribu kumpigia achukui simu.
Si labda wakati huo labda kuna mashughuli, labda yuko kazi na mambo kama. Kwa hivyo wewe unashuku kwamba wakati ashiki simu labda anafanya mambo mengine mabaya.
Eh, kwa sababu namjua alikuwa anafanyanga hiyo mambo mbaya.
Oh, kwa hivyo ni mtu ambaye unamjua, huenda ikawa labda kuna mwanamke mwingine, unashuku hivyo.
Kubeba, yani bega nikupeleke mpaka kwa Wamboi.
Eh, kwa sababu siku ingine alisema so niletee mtoto wangu nitapata mama mwingine.
Alikuambia hivyo.
Bana.
Eh, ndio naona nimpeleka huko.
Kuna tofauti kubwa sana.
Okay, tumejaribu kumtafuta lakini ashiki simu yetu.
Unajua kwa nini? Kwa moto, yeye anasimama kwa moto.
Sasa sijui itakuwaje.
Unaona hapa hivi?
Huyo asimamie mahali moto iko.
Hata nimejua
Uone ni hajatest moto.
Sasa sinakwambia
angatashika kwa sababu na yeye anasikilizanga
Na si mara. Sasa
sasa shida,
hiyo
unajua kwa vivuli.
hebu mimi sina
redio tu.
No, ni shabiki wa Patanisho.
maalama, lakini yeye anakaa sana kijana na
Hapana, atachomeka.
Wewe ulikuwa
hebu angalia
Cheki.
unajaribu tu.
Angalia.
mikono.
Angalia atachomeka mikono. Sawa?
Eh.
Unajua ndio maana unajengewa.
Na hiyo moshi
Ndio
Okay, kwa hivyo
pia
maana unajengewa jiko kama hii. Ngoja
Nasambu,
hiyo moshi inamuaffect.
nikuelezee. Sikiza, nikwambie.
mimi ningeomba tafadhali kuwa mtulivu.
Hiyo mafuta inatoka hapo, hiyo moshi inamuaffect.
Sema labda hiyo itamuaffect.
Ukiona mwanamume ambaye anashughulika, huyo inaonekana kwamba bado anakudhamini na anadhamini mtoto wenyu, eh?
Na wewe simiti ikaingia kwa kifua. Piga hiyo kazi miaka ngapi? 5. Utaanza kuwa na shida ya kifua.
Sawa.
Kwa hivyo wewe tulia tu, ukipata nafasi, akishika simu yako,
Mimi nakwambia simiti yenye ufai upige
Inauma.
mkae chini muongee na mwambie wewe ungependa au kuwa awe akikupigia simu wakati fulani, eh?
miaka 5 ni kwa kampuni. Kwa hiyo kampuni pale ikitoka inatokaga, yani pale unakuta muonani na umevaa barakoa. Hapo hivyo ukitoka unapiga maziwa, lakini ya
Sawa.
Na simu yako isiposhikwa pia
mjengo hakuna kitu kinatokana.
Hata hiyo mjengo.
usikasirike sana, kwa sababu
Hakuna.
Kwani hiyo mjengo si mnamwagilia inakuja inafunguka hivi.
huenda ikawa labda ako na shughuli na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Inaingia.
Ikiwa labda
Sio kumwagilia,
Na kwa mjengo
anakusikiza, ni nini ungependa kumwambia?
umwagaji simiti eti hivi.
Hebu mwambie dakika 2 kabla tumalize Patanisho.
Ah, lazima umwage simiti pole pole, alafu uweke mchanga ndani.
na mjengo amvagi mask.
Mwambie.
Mask utavaa sasa pale, lazima uvae mask wakati wa kupiga wakati wa kupiga kazi.
Ah, sasa hiyo ndio kitu ambacho nataka kujua.
Nasambu.
Sasa hiyo kitu
Lakini simiti ni mbaya sana.
Mimi nilikuwa namwambia hivi,
inaendaga inafunga mapua.
kama anasikia mi nampenda
Hiyo simiti unakolea kwa mapua.
Mimi mjengo miaka ngapi saa hii?
sana. Kama anampigia simu ashikingi simu, awacha kuniweka
Haina kaa miaka 8 nimepiga mjengo.
Lakini si kila siku.
blacklist.
Wewe unafanya leo, baada ya wiki 2 umefanya
Kesho huwezi.
Kama napenda mtoto
ama
Sasa hiyo
wake.
sasa ndio shida.
sasa ndio umuhimu wa mjengo sasa.
Eh, hivyo tu.
Mjengo mvua ikizidi unaingia shambani.
Hivyo tu. Haya.
Lakini unajua mvua kesho ni uko kwa moto.
Asante sana Nasambu, na pole sana kwa haya mambo yote ambayo unapitia. Kwa mengi zaidi napatia na jambo nafasi ya kupatia ushauri, eh?
Wewe sasa ukitoka hata sasa bado uko Kanari tena.
Sasa ni Kenya ni
Sawa.
Ah, kesho ingine uko Kanari.
Haya, asante sana na uwe na siku njema.
Yaani ni wiki mfululizo, wiki baada ya wiki.
Asante sana.
Okay.
Yaani hakuna siku utatoka ukisema siendi kwa kitanda.
Na wewe Macharia, wacha kuweka mwanadada kwa blacklist.
Naenda shambani kulima. Bila kupiga kazi pia wewe
Unaweka mwanadada ambaye anakupenda hivi kwa blacklist. Eh? Wewe unajua blacklist?
Alafu mtu wangu sasa
Wacha tuvute pumzi.